Mazembe ataeleza kwa namna mchezo alionaje. Vipi kaka?
Hey, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Mzima kabisa.
Vipi safari kutoka Kongo mpaka Tanzania umeionaje na hali ilikuwaje?
Tumetoka Kongo na hapa tuko leo Dar es Salaam. Mpira ilichezwa vizuri. Wewe mwenyewe umeona TP Mazembe ni timu kubwa, ila tu mpira ilikuwa ngumu, na napika asante sana kwa timu ya Simba kwa kutuita kwa kucheza match ya marafiki, na nimefurahi sana kwa sababu mechi imepita vizuri, naona nimesajili wachezaji weko juu, na sisi pia tumeona sehemu gani kulikuwa makosa na tutajiandaa tena kucheza vizuri. Na unajua wachezaji wetu wengi weko timu ya taifa, wachezaji 7 weko timu ya taifa. Yani nimefurahi sana.
Kutoka Kongo umetoka leo kuja Tanzania?
Sio leo, nimekuja na gari kwa barabara.
Safari ilikuwaje barabarani nini?
Safari kwa vizuri. Unajua barabara kuna matatizo, kuna hiki kuna hiki, unajua barabara ni ndefu kutoka Kongo kupitia Zambia, unapita Kitwe, Lusaka, unapita Kitwe, Kapiri mpaka unafika Tunduma, Tunduma Mbeya, Mbeya Iringa, Iringa unafika Morogoro, Morogoro mpaka Dar. Unajua ni safari kubwa sana.
Vipi mapokezi ya Watanzania kwenye mechi hii Simba dhidi ya TP Mazembe?
Mapokezi ilikuwa juu kabisa. Na hongera kabisa kwa rais president wa Tanzania. Nampigia asante sana kwa barabara, nimekuta barabara kabisa nimepotea. Ametengeneza barabara imekuwa vizuri sana. Yaani tunafurahi, tunampigia pongera kabisa, aendelee na tunamtaka watukopeshe Kongo.
Mechi ya Simba umeionaje leo mpira wa Simba?
Mpira wa Simba ulikuwa vizuri sana, hamna shida. Wamecheza vizuri, wamejitahidi kabisa na wamesajili wachezaji wazuri, na ni kitu ambacho kinatufurahisha sana. Hatupende kila siku wabaki chini, na tunapenda wakuwe kama sisi TP Mazembe waende juu.
Simba anacheza mpira mwingi sana, lakini kwa nini Simba hajawahi kumfunga TP Mazembe?
TP Mazembe ni timu kubwa. Angalia hapa. Umeona hii? Hii ni klabu bingwa. Tunayo kombe 5 ya klabu bingwa. Tunayo kombe 3 ya Confederation. Yaani TP Mazembe na kombe 8 ya Afrika. Sio timu ndogo, ni timu kubwa sana.
Kwa hivyo unaweza kusema kuwa kama anavyosema kocha wa TP Mazembe kuwa Simba never beat TP Mazembe, inaweza ikawa hivyo maisha.
Kwa hivi naona Simba anaenda juu, lakini mtoto wetu tunamfanya naye aende juu kama TP Mazembe.
Kwa jina lako nani?
Mimi naitwa Mario Kawel, president wa coordination ya TP Mazembe. Yaani president, vice president wa TP Mazembe.
Vice President, sasa hivi ndio mnaondoka mnarudi Kongo au?
Ah, bado tuko hapa. Si kuna wengine wanatutaka, kuna Yanga pia anataka tucheze naye, kuna Azamu. Tunaangalia kama tutakubali tutacheza nao kesho wala kesho kutwa.
Yanga aliomba.
Aliomba ndio.
Tutegemee mechi za kirafiki kati ya TP Mazembe, Yanga na Azam.
Ndio walituomba kama President Moise Katumbi akasema tucheze, tutacheza.
Vipi kwenye Champions League TP Mazembe, mna matumaini gani?
Sisi tumeshazoea Champions League na kila mara tunaichukua na kila mara tunafika kwenye finali, kwenye nusu finali. Yaani tutajitahidi kabisa mwaka huu tena tuendelee, kwa sababu hao wachezaji mnaona sio wote. Kuna wachezaji wengine wapo, wale wanacheza mstari wa mbele, kati, wapo uliona kwenye CHAN. Yaani tunajitahidi kabisa sisi, budget yetu inakuyaka ni kuchukua kikombe cha Champions League.
Nishukuru kwa muda wako.
Asante.
Karibu sana Tanzania. Tupo na mashabiki wa TP Mazembe wataelezea game kwa ujumla, lakini pia safari na changamoto za safari. Kaka vipi?
Safi.
Umekuja lini kutoka Kongo?
Nina siku 3 hapa, nilifika siku moja na TP Mazembe.
Umekuja kwa ndege au kwa gari?
Nakuja kwa ndege.
Vipi TP Mazembe amecheza mechi ya fainali leo kwenye michuano ya Simba Super Cup na hakuna goli lolote kati ya Simba TP Mazembe. Mchezo kwako ulikuwaje?
Nadhani siku TP Mazembe alicheza na Al Hilal, ulinipokea tena na kuambia kwamba tunakuwa kufanya mazoezo. Kuna wanduko wengine hawapo weko kwenye CHAN, lakini tunakuwa kufanya mazoezo. Wakaniuliza ukaniambia mtaweza au mtaweza. Nakwambia kwamba mechi ya kwanza ilikuwa ni mazoezo, hii mechi ya pili tutawapimisha kidogo. Simba anakuya, Simba anakuwa kikavu, asiende kwenye maji, lakini Mamba yeye anaenda kwenye kikavu na kwenye maji, lakini hata hatuchome goli hata moja, ninyi peke mnaona. Nashukuru sana kwa President, rais wetu Magufuli, Pombe Magufuli, Heshima lake. Anatusaidia, tunafika hapa wakati tunafika kila kitu tuko safe, mambo yote tayari, tunakula vizuri, tumelala vizuri. Lakini nashukuru tena waongozaji wa TP wa Simba. Simba ni mdogo wetu, mimi naweza kumuita ndugu yetu. Tanzania na Kongo tuko wamoja. Hata Swahili yangu ni mbovu mbovu, lakini tunaelewana.
Kwa mdogo wako ndio maana kufungi.
Simba ni mdogo wako ndio maana hakufungi.
Ana mdogo yangu leo tulicheza sehemu ya maji, ndio maana sifunge. Mamba anakuya kukikavu na kumaji, lakini Simba anacheza kukikavu bule.
Kwa mtazamo wako, umekaa na TP Mazembe muda mrefu, ni kwa nini hasa anapokutana Simba na TP Mazembe, Simba hamfungi TP Mazembe kwa vyovyote vile? Ni kwa nini?
Natoka kusema hapa, nasema wacheza kabumbu wa mingi hawapo. Hawa ni wadogo wadogo wale tunatosha shuleni tu wadogo wadogo. Wengine bado habayamaliza shuleni. Wapo wao wako wacheze. Ndio maana sikufungi.
Kwa wachezaji hawa wa Simba, usajili waliofanya, je, ikikutana tena Simba na TP Mazembe mnaamini mtatoka?
Si unajua Simba ni mdogo wetu. Inawezekana wawini, lakini sisi tu mpaka juu, hawatafanya chochote. Mkubwa anabaki mkubwa, mdogo anabaki mdogo, heshima ikuwepo.
Nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Bado tupo na mashabiki wa TP Mazembe, wataeleza kile ambacho kilikuwa kinaendelea uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mambo kaka?
Salama dada yangu.
Za kwako. Za kwako.
Poa.
Mechi imeisha, fainali ya Simba Super Cup ni Simba dhidi ya TP Mazembe. Wewe kwako mchezo ulikuwa wa namna gani?
Sie tulibambia sana ba Simba kusema ba Simba ni batoto kidogo. TP ni timu kubwa. Na wa Simba hawatafute kutufunga leo. Na Simba tunaangalia kama Simba wanajitahidi kwa kucheza mechi ya leo. Na kwa hiyo tunamwambia Simba endelee tena na kuendelea na mazoezi, imupatie nguvu ya kwenda kucheza. Unajua kama sasa hivi ataingia kwenda kucheza na Vita Club. Vita anapasi na Simba anapasi pale eko atumike tena sana, imupatie na ngumu ya kwenda kubeba pointi nyingi hii nchi ya Egypt au Kinshasa.
Kwa mchezo huu wa Simba ambao tumeushuhudia leo dhidi ya TP Mazembe, je, unaamini Simba watashinda kutoboa mbele ya Vita?
Siwezi kuongea uongo. Simba labda aongeze tena mazoezi. Aongeze tena mazoezi ya kazi, endelee mbele. Kwa kucheza hivi kama anacheza hivi na Vita Club Kinshasa, Simba siwezi kufunga.
Kwa nini?
Kama unaangalia wachezaji wengi wale wanakuwa pia kushan, kunakuwa wachezaji wa V Club. Na V Club anakuwa na wachezaji wengi wa vijana na wanacheza sana. Na kama unaangalia mechi ya leo ya Simba, Simba areka mambo ya Bwaria, areka mambo ya Miquissone. Unaangalia kama wa Miquissone na Bwaria leo hawacheze. Kama Simba anakuwa na shida kama unabamba wale wachezaji wake wawili na Simba aendelee mbele. Sasa Simba mimi siwezi kuwapatia kuwashauria uendelee tena kuongeza mazoezi njoo ya wapite hiyo sehemu weko ya kikundi cha Champions League.
Ikumbukwe kwamba ndani ya AS Vita ya kule Kinshasa kuna mchezaji ambaye alicheza Tanzania kwenye klabu ya Yanga, anaitwa Shishimbi, na Shishimbi yeye amesema anawafahamu Simba vizuri, sio wabaya lakini sio wazuri sana. Hii haiwezi kuwa chachu ya mchezo huu kuwa mkali zaidi.
Ya, mchezo utakuwa mgali sio tu Tshishimbi, kuko wachezaji wengi Vita na wachezaji wengi wanatoka Cameroon, kama goalkeeper wa Vita ni mtu wa Cameroon. Kama unaangalia wachezaji wengi wengi wanatoka Vita, na yeye kwa hii mwaka anachukua wachezaji na anataka pia aende akafanya nini, afike finali. Kwa ukweli itamkuya kigumu sana Simba kwa kubeba pointi tatu Kinshasa. Na hiyo nitaweza kumuomba kocha wa Simba wachezaji wake watumike tena sana, kwa hiyo wabebe pointi pale Kinshasa, na itakuwa kigumu kabisa.
Tutarajia nini kwa TP Mazembe kwenye Champions League ikatokea akakutana na Simba Sports Club?
Ya, kama sisi tunakutana na Simba mwa mnajua hiyo hakuna, hatutawezi tena kuongea kwa hiyo mambo. Tukutane na Simba kwenye Champions League, Simba anajua sehemu ya kuondoka ni kubaki tu nyumbani basi. Atenda wapi?
Nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Asante. Naam, hawa ni mashabiki wa TP Mazembe wameeleza, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na Vice President wa TP Mazembe akaelezea kuwa huenda kukawa na mechi ya kirafiki kati ya TP Mazembe na Yanga, lakini TP Mazembe na Azam. Kubwa amemshukuru Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Wewe ni nani hasa usimpe pongezi nyingi Dr. John Pombe Magufuli? Big up kwake.